Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nasimama kwa mujibu wa kanuni hiyo hiyo 67 68 7. Mwongozo wangu unatokana na swali hilo hilo namba 40. Ila Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi langu litakuwa kwenye mlengo mwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Naomba utulivu waheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali namba 40 lilikuwa linahusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema ambaye tunamheshimu sana alitangaza kwa kujitoa kwa chama chake kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja sio hiyo. Hoja, kitendo cha kujitoa kinaambatana na vurugu ambazo zinaendelea. Mheshimiwa Mwakagenda amesema amefukuza mpangaji kwenye nyumba kutokana na hilo hilo. Jana nimeona kwenye TV vijana wa Chadema Mbozi wameenda kufyeka shamba la msimamizi wa uchaguzi na vitendo hivyo vinaendelea nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wakongwe tuna historia ya chama hicho kugomea chaguzi. Mwaka 2008 Chacha wangu alipotangaza kugombea wenyekiti Chadema ilitokea tafrani na matokeo yake yakatokea ambayo yalitokea. Mwaka 2015 Mheshimiwa Zitto Kabwe alipotaka kugombea wenyekiti wa Chadema ilitokea tafrani wakapelekea kumfukuza kwenye chama. Mwaka 2018 walipotakiwa kufanya uchaguzi wa mwenyekiti wamegomea huo uchaguzi na mpaka sasa hivi wana barua 4 za onyo za msajili wa vyama vya siasa kwa ajili ya kutaka kugomea uchaguzi wa mwenyekiti wa chama chao. Kwa hiyo tuna historia ya chama hichi katika kugomea chaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba mwongozo wako kuitaka serikali inachukua hatua gani kwa historia ndefu ya chama hichi kugomea chaguzi ambazo zinagharimu pesa nyingi za Watanzania. Asante sana.
Nakushukuru mwenyekiti, nami nasimama kwa kanuni ya 68(7) nikijielekeza katika swali lililojibiwa na naibu waziri, swali la 40, Ofisi ya Rais TAMISEMI, na hususan nikijielekeza kwenye uchaguzi unaoendelea au uchafuzi unaokuja kuendelea kwenye serikali ya mtaa, na masuala yangu ya msingi yakiwa taratibu za ufanyaji kazi wa afisa watendaji wa kata zinajulikana, majukumu yao ya kufungua ofisi yanajulikana, lakini tangu kulivyoanza zoezi la kuchukua na kurejesha fomu, watu wakaamua au kujipa likizo au kuamua kwenda likizo. Malalamiko hayo hayo yametolewa bungeni na wajumbe, lakini pia tumeongea na waziri kumpa hiyo taarifa na akatoka na tamko kwamba afungue ofisi, kitu ambacho hakikufanyika na wakijua ni kinyume na kanuni na taratibu. Na tumesema hapa hakuna hatua zilizochukuliwa, lakini kuna kauli ametoa tena naibu waziri akielekeza kwamba kuna watu wanafanya fujo. Sasa sisi hatuelewi kama kuna watu wameghadhibika ambao wengine sio wanachama wa Chadema au wengine sio wapiga kura au hata wanachama wa CCM wanaamua kufanya vitendo vya kiuni kuonyesha kwamba ni wapinzani wanafanya. Nataka nipewe mwongozo wako. Una viongozi wa TAMISEMI ambao waliona matatizo yanaendelea, ambao tuliwapa taarifa ya uvunjifu wa kanuni ambazo zilipitishwa kwenye bunge lako na wakuchukua hatua, mpaka tunafikia leo tunaamua kujitoa kwenye uchaguzi wakati wao wakiwa kwenye nafasi na walishindwa kuchukua hatua. Naomba mwongozo wako mheshimiwa.
Yale ya waheshimiwa, Mheshimiwa Ndassa, Mheshimiwa Mulinga, Mwamoto, Teonisti, mimi nadhani kwa sababu serikali iko hapa, naomba tusaidiane kulielezea hili. Nianze na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nichukue fursa hii kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi mwenye dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais anayeongoza serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 4 ambayo ni mkataba kati ya Watanzania wote na serikali ya awamu ya tano inasema bayana kwamba serikali ya awamu ya tano imeelekezwa na CCM katika ibara hiyo kuhakikisha kwamba inatumia nguvu zake zote Kuhakikisha mambo manne makubwa yanatekelezwa, na jambo la nne ni kuhakikisha tunaendelea kudumisha amani, ulinzi na usalama wa maisha ya wananchi pamoja na mali zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchaguzi wa serikali za mitaa ambao mchakato wake umeanza na kwamba kumekuwa na matukio yanayoripotiwa ya kuwepo changamoto katika uchaguzi, na changamoto hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinatatuliwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ya Tanzania inaongozwa na katiba na nchi yetu ya Tanzania inaongozwa na sheria mbalimbali ambazo zimetungwa na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vitendo vyovyote ambavyo vinaashiria ama hakuna uchaguzi ama kuna uchaguzi vya kuhatarisha amani na usalama wa nchi yetu, kuhatarisha maisha ya wananchi ama kuhatarisha mali za wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, niliarifu bunge lako tukufu kwamba serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli haitatoa fursa wala haitanyamaza kutochukua hatua mahususi za kudhibiti vitendo vya namna hiyo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni waarifu kupitia bunge lako tukufu wa Tanzania wote kwamba Jeshi la Polisi Tanzania tayari tumekwisha jipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa kuanzia wakati huu wa urejeshaji wa fomu, wakati wa kusubiri rufaa, na wakati wa kampeni, na wakati wa kupiga kura, na wakati wa kusubiri matokeo kutangazwa, kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania yeyote kwa mtu mmoja mmoja ama kupitia vikundi ama kupitia vyama vya siasa vilivyoko hapa nchini kufanya fujo, iwe ni kudhuru watu wengine ama kuharibu mali. Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio ambayo yameanza kujitokeza likiwemo hili la Mbozi na matukio mengine ambayo ninazo taarifa kwamba chama kimojawapo cha siasa kimejitoa katika uchaguzi, ni imani yangu kwamba chama hicho kinaweza kikawa na mipango ya kuvuruga amani na usalama wa nchi hii. Nitoe onyo Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hakutakuwa na nafasi ya chama chochote cha siasa kupanga na kuratibu na kutekeleza mipango inayovuruga na kuvunja na kuhatarisha amani ya nchi hii. Serikali tumejipanga kutumia nguvu zote kuhakikisha kwamba hakuna amani na usalama wa nchi hii kuvurugwa na chama chochote cha siasa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niwape comfort wa Tanzania kwamba kuna viashiria vya kuvunja amani vingine ambavyo dalili zake zimeanzia humu bungeni kupitia mbunge ambaye ameanza kufukuza wapangaji. Na wasishangae tukaanza kuchukua hatua, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wazungu wanasema charity begins at home, tukaanzia hapa bungeni kuchukua hatua kwa watu wa aina hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema kwamba namuelekeza Inspekta Jenerali wa Polisi katika mpango kazi ambao tayari wameisha upanga, waanze kuchukua hatua kuanzia Mbozi ambako matukio haya yameanza, na waanze kuchukua hatua kwa mheshimiwa mbunge ambaye nitawapa jina lao, ambaye ameanza kufanya viashiria vya kuvunja amani katika nchi hii na maeneo mengine yote. Na wasijaribu kuitikisa serikali ya awamu ya tano. Tutachukua hatua. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawataka watumie kifungu cha 43 cha sheria ya Jeshi la Polisi na polisi wasaidizi pale ambapo wanahitaji kukusanyika kufanya jambo lolote, wafuate sheria. Pale ambapo watakataliwa, Wafuate sheria za kukata rufaa wakisubiri majibu yao. Na niwaombe Watanzania wote waendelee kuwa watulivu. Serikali ya awamu ya tano iko pamoja nao, na wale ambao watataka kuvunja amani na utulivu wa nchi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko vizuri sana. Kiberiti kimejaa njiti, hakuna mahali kitatikiswa na hakuna mahali ambapo tutatetereka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Kwa yale mengine, nani Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI waliyejibu swali, Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja hapa zimetolewa, naomba nitoe kauli kwa niaba ya serikali. Na nianze na hoja ya kujitoa ya Mheshimiwa Ndassa, sorry. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi tuna vyama 22 vyenye usajili wa kudumu na chama ambacho kimejitoa ni kimoja. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza vyama vingine ambavyo vimeendelea kubaki katika mchakato huu, kwa sababu nchi ina vyama vingi na kimoja hicho kiendelea kujitoa sio mbaya sana. Lakini vile vile nijibu tu hoja kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni za uchaguzi zimetolewa mwezi wa 4 pale katika ofisi ya TAMISEMI na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mheshimiwa Jafo, na vyama vya siasa vilialikwa, na nakumbuka vizuri Mheshimiwa Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu wa Zanzibar wa Chadema alikuwepo, na hizi nakala walipewa Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini tukawapa kitabu kingine cha mwongozo wa mafunzo kwa wapiga kura na wagombea, na hiki walikabidhiwa, na kitabu cha tatu ni ratiba ambayo inaonyesha kila tarehe na tukio lake. Sasa kanuni hizi ambazo zimetolewa zinaelekeza pia kwenye kanuni kwamba kama inatokea vyama wamechukua nafasi ya kugombea katika mtaa au kijiji au kitongoji, wakiwa wengi wataendelea kwenye mchakato wao. Lakini ikitokea kikachukua chama kimoja au viwili vikahalalishwa kuwa vimeteuliwa kugombea, mchakato utaendelea. Lakini ikitokea kwenye eneo hilo kwamba kuna mgombea walikuwa wawili, mmoja wa chama kingine akajitoa au akaagizwa na kiongozi wa chama chake kujitoa, mchakato unaendelea na msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamtangaza aliyebaki kama mgombea halali wa eneo hilo. Kwa maeneo yale ambayo watakuwa wamejitoa, maana mchakato utaendelea na uongozi utapatikana kwa viongozi, na hao ni viongozi halali kwa mujibu wa mwongozo, kanuni, taratibu na katiba. Ibara 145 146 2 itaendelea kutekelezwa kama kawaida. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja ya pili ambayo inazungumzwa kwamba ofisi zimefungwa. Haya ni maneno kama nilivyosema wakati wote kwenye bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba haya ni maneno ambayo kwa kweli ukienda mtaani hayana uhalisia. Tuna vyama 22, chama kimoja ndio kinasema kwamba ofisi zimefungwa, vyama vingine vinasema zoezi linaendelea, lakini ni mazoezi haya mchakato haujafika mwisho, tunaendelea nao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hizi ni tuhuma ambazo haziwezi kudhibitika. Mheshimiwa Waziri tunazungumza yupo site, tumemove, tumetuma watu kwenye mikoa yote.
Taarifa mheshimiwa, taarifa. Taarifa mheshimiwa, taarifa.
Tuna taarifa za kutosha Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo kama ofisi anasema zimefungwa, hili ni jambo ambalo haliwezi kudhibika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Ofisi zetu zipo pale pale, na ikumbuke Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi za mitaa, vijiji na vitongoji ndio ofisi ambazo huduma zilizo za kawaida kwa wananchi zinaendelea: barua za utambulisho, miradi ya maendeleo, wageni mbalimbali wanapokelewa hapo.
Taarifa mheshimiwa, taarifa mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Sasa huwezi kufunga ofisi kuangazia huduma zote katika jamii zikafanyika.
Taarifa mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo sio kweli katika jambo hilo. Hoja ya mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo imezungumzwa hapa
Kama hamtaki basi bwana.
Mheshimiwa Bungara, kaa chini.
ni kwamba mimi niwatie moyo wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi kuambia Watanzania kwamba baada ya uchaguzi wale waliojitoa tunatakia kila la heri. Kama mtu ameamua kuchukua mpira ameweka kwa pani, timu iliyobaki uwanjani itapewa pointi kama kawaida na maisha yataendelea. Na huo ndio utaratibu ambao utafanyika. Na ukweli ni kwamba baada ya uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya tarehe 24 TAMISEMI tumejipanga, chuo cha Hombolo kimejipanga, wenye viti wetu wa mitaa wa vyama vyote ambao watachaguliwa na kupata fursa hiyo, na vitongoji na wajumbe wao watapata mafunzo, watasimamia miradi ya maendeleo chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Na kama kuna mtu atagomea maendeleo, tunao utaratibu wa kutunga sheria ndogo, na bahati nzuri zitakuja hapa TAMISEMI, kazi lazima ifanyike. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, hiki kiberiti kimejaa sana, kimejaa sana. Niwaambie Watanzania kwamba hawa viongozi wa vyama hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie hapo kusema kwamba huu utaratibu wa kujitoa ni haki yao, na wamefanya vizuri kuanza mapema, kwa sababu hizo dalili ya mvua ni mawingu. Hili Ni trailer, picha inakuja. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Katibu.
Kamati ya Mipango, majadiliano yanaendelea.
Kamati ya Mipango,